Ushindi haibadiliki. Ingebidi timu ianze ya siku zote tupate magoli kama mawili au matatu and then ndio uje ufanye nini? Uje ufanye hiyo sabu. Lakini haiwezekani unakuja wewe timu moja kwa moja ambao wakaa benchi wengine tuwajui, wengine wanaitwa sio kina Pimpi nani sijui, wanakuja wanaanza. Mwisho wa siku tunapata aibu. Leo tulikuwa tunataka tuongoze kundi kwa kishindo. Lakini cha ajabu leo tumepata sare pamoja kusema tunaongoza, lakini hiyo kitu imetukasirisha sana. Leo kocha wa national team katuangusha, hasa washabiki wa Tanzania. Mwisho wa siku kuwa convince tena watu waje uwanjani itakuwa ni kazi sana. Hiyo robo finali.
Lakini mchungaji, kuna baadhi ya wachezaji wameitwa katika kikosi cha timu ya taifa, lazima na wao waweze kujulikana. Tumeona wakina Erike leo hii. Kuna baadhi ya watu wameweza kupiga makelele, waweze kufanyiwa sabu. Unahisi akikaa benchi kuna siku mnaweza mkajua kiwango chake?
Cha ajabu sasa au kitu kizuri ndio kile kile anachosema. Timu ya ushindi sipo. Timu ya ushindi ingeanza and then kwenye dakika 70, dakika 80 unaingiza watu watatu watano, ndio experience watu wanaipata hivyo. Sio kwa kuanza game kama hii. Afrika kati leo wameona wamesherehekea kwa kupata pointi moja, hawakustahili kupata hii pointi. Ila aliyetuangusha ni benchi la ufundi limetuangusha wa Tanzania siku hii ya leo. Tumeshindwa kupata raha kwa ajili ya watu wawili tu au benchi la ufundi. Maana yake watu wako jukwani, wakina Mudathir wako jukwani, wote wachezaji ambao siku zote wanatupa raha wako jukwani. Maana yake nini? Unaingiza gundu kwenye timu, hata robo finali timu ikiendelea kushinda ndio ushindi unaendelea. Timu ikianza kupata sare au kufungwa ndio mambo yanayoendelea. Kwa hiyo leo ametupa wakati mgumu mno. Maana tunaweza kukutana na Morocco, tunaweza tukakutana na Kenya, ama tunaweza tukakutana na DRC Congo. Ni mechi ambazo zitakuwa tight sana.
Lakini unataka kuniambia mchungaji, hamko tayari kuweza kuipokea labda Morocco au Kenya?
Gundu lishaingia ndani ya timu. Timu ya ushindi utaibadilisha vipi? Yaani ndio hicho tunachokasirika sisi. Watu wamekaa jukwani, hakuna mtu ambaye yuko injury, hakuna mtu ambaye si yuko vipi. Unakuja unabadilisha, unaleta timu mpya. Ukileta timu mpya huwezi kupata ushindi. Ndio hii leo tumeiona. Watu wametoka ni wanyonge, na tumetegemea siku zote katika kundi letu tulikuwa tunatoka hapa tulikuwa tuna ushindi, tunafurahi, tunasifia timu ya taifa. Na unawavuta watu kuja uwanjani. Sasa hivi umeona watu waliokuja hao. Kuwarudisha tena shughuli itakuwa pevu.
Kwa unataka kuniambia tuzungumzie hapo hapo, mwitikio unaonekana katika kundi letu sisi, katika watu ambao tuna host haya mashindano. Tanzania inaonekana tuko chini sana tofauti na wenzetu wa Kenya. Unazungumzia vipi kwa upande wa mashabiki hasa?
Kwanza kwa ujumla sisi watu hawaipendi national team. Yaani nikwambie ukweli. Wao wanapenda vilabu vyao vya Simba na Yanga. Ukiambia national team hata bure hawaji. Ni aibu kwa sababu kuna mashindano mengine yanafanyika chani hapa. Tulitegemea kutakuwa hata na washabiki wachache, hawaji kabisa uwanjani. Wanasubiri timu yao ikicheza na timu yao mpaka wahamasishwe, wakati wanajua kwamba national team inacheza. Maana yake nini? Mambo kama haya ambayo wanafanya viongozi makocha wa national team. Mambo kama haya, mambo ya kijinga. Timu ipo, hakuna injury, kwani usichezeshe? Shida ni nini?
Unataka kuniambia mashabiki leo mmechukizwa?
Vibaya sana. Leo tunataka mwendelezo. Hii ni rekodi. Mashindano ni makubwa. Katika mashindano makubwa barani Afrika ni AFCON na CHAN. Ndio mashindano makubwa barani Afrika. Unaweka rekodi kwamba ulimaliza kundi lako ukiwa unaongoza, ulimaliza mechi zote ukiwa umeshinda. Leo tumeweka doa, mechi ya mwisho tumepata sare.
Sasa labda una lipi la kuweza kuambia viongozi wa TFF kuhusiana na mashabiki kuweza kuja kusupport Taifa Stars?
TFF hawana shida. Shida leo waliozingua.